Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban bikum fi kulli makan mushahidina wa tabiina alkiram. Amani, umoja na mshikamano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ruvu Shooting dhidi ya Simba ni mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania Bara. Ni timu mbili ambazo zimekuwa na matokeo tofauti zinakutana hapa katika dimba la CCM Kirumba.
Wakati Ruvu Shooting pia wakijaribu kupambana kuhakikisha wanajisogeza na kufanya vizuri zaidi, ikiwa wana kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wa raundi ya pili, lakini raundi ya kwanza pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam walishinda bao 1-0.
Ama wakipoteza michezo mitatu, wakishinda michezo miwili. Kikosi cha Ruvu Shooting, Mohamed Makaka, Paul Ngalema upande wa kushoto, lakini Pius Buswita, Zuberi Dabi, Elias Maguli pamoja na Fuzul Maganga, wachezaji wawili pale mbele. Haya, tayari kabisa mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara akisaidiwa na Martin Mwijale. Tusubiri tuone kikosi cha Simba: Aishi Salum Manula, Pascal Serge Wawa, Joash Achieng Onyango, walinzi wawili wakati hawa wamerejea katika kikosi cha Simba, Shomari Kapombe, lakini Muzamil Yassin akiwa anacheza leo, Larry Bwalya anakosekana. Rajab Mohamed kocha msaidizi huyo akiwa katika bench na akiwa anazungumza jambo vile vile ya kukusana hivyo, lakini Pablo Martin kocha mpya wa Simba kutoka kule Spain ama Hispania. Mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara akianzisha dakika 45 zilizokuwa tamu bila shaka na za moto kwa timu zote mbili, Ruvu Shooting dhidi ya Simba katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, mchezo nambari 43. Nyanyua mpira mmoja mrefu kule mbele sasa, Bernard Morrison jaribu kucheza kule, Bernard Morrison anaingia ndani, Bernard! Mwamuzi anasema hapana, analalama kweli kweli Bernard Morrison. La! Hey! Hapo Arajiga lazima atajiuliza bili. Hey! Kadi ya njano kwa Bernard Morrison. Amehamaki kweli kweli Bernard Morrison. Tazama marejeo hayo.
Touch ya kwanza ilikuwa nzuri, na ukitazama kwa mujibu wa picha ya marejeo alimcheza Bernard Morrison Michael Masinda alistahili kuipata penalty, lakini kwa mujibu wa mwamuzi anasema amejiangusha.
Ndosha mpira mmoja mrefu huku sasa. Lakini goalkeeper Aishi Manula. Kama si Mohamed Hussein ama Bernard Morrison. Weka mpira ndani, unacheza cheza Mohamed Makaka. Ah! Ndio ule mpira mbele ya Mohamed Makaka. Tazama,
Foul nzuri Serge Wawa aliparaza. Unamsifia Mohamed Makaka ambaye amekuwa bora.
weka kona ndani katika lango la Ruvu, anagongwa kichwa, anajichanganya wenyewe, mpira anakwenda. Oh! Hey! Kibu Denis tena anapakwa mafuta na Mohamed Makaka.
Kona ambayo Ruvu alijichanganya wenyewe, lakini unaweza ukaona umahiri na ubora wa hali ya juu kwa Mohamed Makaka akimzuia Kibu kupata bao. Unaweza ukasema walikuwa wengi walinzi pale wa kucheza mpira
Kona ya tatu kwa Simba, anagongwa kichwa kule na Kibu Denis. Wanakwenda nje mpira ule, goal kick. Lunga tena Bernard Morrison. Bernard anajaribu kupita, Bernard anawekwa chini, ni foul.
kabisa. Anashuka Musa yule Ali Kombo alicheza mguu wa Bernard Morrison.
Haya, piga mpira mmoja mbaya tena Mohamed Makaka kwenda kusevu nyingine tena Mohamed Makaka. Ni Simba Hassan Dilunga, Bernard Morrison, NK14 Bernard cheza kule sasa, Medie Kagere weka ndani Shomari Kapombe na kwenda kutolewa nje na Zuberi Dabi, kona. Weka kona katika lango la Ruvu, anacheza Simba. Ah! Wekundu wa Msimbazi, Simba wanatangulia. Moshi mumkin fi shauti al-awwalani, Simba wanatangulia katika uwanja CCM Kirumba. Mashabiki wa Simba katika jukwaa kuu wamesimama mara baada ya moto mkali kweli kweli katika lango la Ruvu Shooting cha CCM Kirumba. Tazama kona ya Bernard Morrison, ulikwenda kupigwa pigwa ule mpira.
Serge Pascal Wawa, Morrison baada ya kunyenyua, Serge Pascal Wawa Anaonekana ndiye ambaye mtu wa mwisho aliogusa ule mpira
Anahamisha upande, pasi imefika maridhawa kwa Shomari Kapombe. Weka maji ndani, Shomari Kapombe, Kibu Denis. Poteza mpira ule, Kibu Denis alikuwa mbali sana. Shatabaliza pasi nzuri Joash kwa mpira pale Muzamil Yasin. Mwamuzi anasema ni foul. Ameshika kichwa kile, bila shaka ni Shabani Msala, ni Nathan Chilambo mlinzi wa kulia yule, na mkono wa
wakati anageuka Mzamiru Yasin ingia, ikiwa ni mechi ya kwanza tu kwa kocha Pablo.
haya. Cheza vizuri Hassan Dilunga. Dilunga, mpira anakwenda off target. Ah, kama umebadilika hivi ndani ya mwezi mmoja ama ndani ya wiki mbili hizi.
Kabisa. Dilunga alikuwa kwenye engo ngumu, isingekuwa rahisi pengine kwa eneo ambalo alichagua kupiga.
Shabani Msala. Watu wamepandisha daruga kutoka Manyara. Ahmed Arajiga anasema ni foul. Tazama, alikwenda kupiga mpira ule pale, Nathan Chilambo akakutana na Muzamil.
Aliunyenyua zaidi mguu wake.
Muzamil Yasin. Ahmed Kagere anakwenda kucheza foul mbele ya Nathaniel Chilambo. Mkono wa Medie Kagere ulikwenda katika paji la uso. Medie Kagere Arajiga akiwa anamwambia punguza matumizi ya nguvu Medie Kagere.
Alichokifanya, alijiongezea ukubwa kwa mkono wake ili kumzuia Nathaniel Chilambo.
Shapigwa mtu chenga lakini anakataa Bernard. Kwenda kucheza Bernard anajaribu kutoroka huko Bernard Morrison. Anashikwa Bernard Morrison. Kadi ya njano kwa Cassian Ponera. Alikuwa anakwenda kumsumbua Cassian Ponera Bernard Morrison. Tazama, akajaribu kumtoroka lakini wapi, akawa anamshika Cassian Ponera. Mipira ya kutenga leo yote anapiga Bernard Morrison. Weka pira ndani kwenda kucheza kirahisi, unaondoshwa. Maganga follow Zulu Maganga. Cheza kuna Shomari Kapombe anakwenda kutoa nje. Show me the way. Shooting. Nathaniel Chilambo. Chilambo. Tulia sana mlinzi wa kulia huu Nathaniel Chilambo. Elias Maguli cheza na Msala. Pembeni imewekwa tena Nathaniel Chilambo. Wanasogea Ruvu. Weka pira mrefu sana huku kwenda kutoa nje. Aishi Manula. Alikwenda kutoa nje Aishi Manula.
Ni jaribio zuri. Aisha alikuwa mwenyewe, lakini amekwenda kuhakiki kwamba hajui nani ambaye anasogea jirani yake.
SG Pascal Wawa. Cheza vizuri sana, pasi imepita ikina anakataa, unaondoshwa. Zuberi Dabi anachukua mpira ule mbele na Morrison tena kwa Kibu Denis. Kibu Denis kamata. Oh! La Asad al-Ghaba. Simba wanatafuna mtu katika uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, mashabiki wa Simba. Pablo Martin. Tiktaka inaonekana katika uwanja wa CCM Kirumba. Medie Kagere walicheza Ruvu wakapoteza mbele ya Bernard Morrison, ikawekwa mpira pale kwa Kibu Denis, akacheza Mohamed Makaka, yuko wapi? MK14 akaiweka kwenye net. Bao la pili.
Simba alitumia nafasi, Ruvu alikuwa kwenye umiliki. Baada ya kuchukua ule mpira, Morrison Kibu akaicheza. Medie Kagere alikuwa kwenye eneo sahihi zaidi ya walinzi, hawakusogea kumpa usaidizi Mohamed Makaka, na imekuwa rahisi mno kwa Medie Kagere
Ruvu si kana kwamba wachezi wanacheza, lakini wanakutana na Simba ambayo imebadilika kweli kweli, inatafuta jambo. Ogopa sana mnyama akiwa na njaa. Tazama udambwi uliokuwa ukifanyika katika dakika hizi za kipindi cha kwanza. Medie Kagere, pasi ya kisigino,
kubwa. Wakati yuko chini Ali Kombo, wakati anakwenda kupiga ile pasi, bila shaka amepata maumivu ya msuli.
Pablo Martin. Haya, Masau Bwire, bila shaka zile simu zake ambazo zilikuwa hazina chaji. Joash Onyango imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Muzamil Yasin Said Selemba. Muzamil weka tena kwa Kibu Denis. Kibu Denis wameshajaa Ruvu katika pembeni kule kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Kapombe! Kibu Denis! Kibu Wow. Msaji Simba 3-0. Rasta tu zilikuwa zinapepea kuonyesha kwamba wana Simba nawapa kile ambacho kimenifanya kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Simba anapachika bao la tatu kwa Simba, kama si kutetema katika uwanja CCM Kirumba. Tazama ilipigwa hivyo.
Shomari Kapombe aliweka Kagere kwa kisigino, Kibu Denis akaitumia nafasi ya dhahabu, yeye ndo alianzisha shambulizi akamwekea Shomari Kapombe kwa kisigino na Kibu anaiweka kambani. Bao zuri lililopikwa, kwa sababu hii inaonekana imekuwa changamoto kwao na wanaonekana wanataka kupishana na Simba, hali ambayo imekuwa ngumu. Na
Haya, cheza mpira kwa sasa, mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Dakika 45 zikimalizika katika uwanja wa CCM Kirumba. Mashabiki ambao wako hapa ni wapenda soka, nielewe tu vizuri, wapenda soka pia wako hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Kipindi cha pili, Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Piga mpira moja mrefu huku mbele Aishi. Cheza kule Kibu Denis anaiacha nzuri sasa kwa Shomari Kapombe. Cheza Mohamed Makaka. Save moja nzuri kweli kweli Mohamed Makaka.
nafasi nyingine Simba wakiitengeneza, ubora tu wa Mohamed Makaka unapunguza dhahma kwa Ruvu Shooting.
Rashid Juma akicheza Polisi msimu uliopita, safari akiwa Ruvu anakwenda kupiga mpira mmoja mzuri akamata Aishi Salum Manula. Weka sasa kwa Bernard Morrison. Imefika nzuri kweli kweli. MK14 mpira unakwenda nje of target.
Nafasi nzuri akiitengeneza Bernard Morrison kwa mara nyingine. Medie Kagere anakosa kulenga lango, lakini hata hivyo alikuwa na utulivu mkubwa.
Paul Ngalema weka mpira mmoja mrefu ndani kule kwenda kucheza Aishi Manula. Kamata mpira pale Aishi Manula haraka haraka tena. Mwenyekiti wa kijiji unaenda kwa katibu. Akiharibiki kitu. Haya, safari ya Simba katika lango la Ruvu kwa cross ndani. Oh, mpira unakwenda nje. Ah!
Jaribio zuri, Zimbwe Junior akipiga pasi ya maana sana, kichwa cha Medie Kagere akijalenga lango.
Elias apambana kule na Pascal Sejiwawa. Wote mwili nyumba. Mwambie hujatoka ule mpira. Bernard Morrison weka kona ndani, unagongwa kichwa, mpira unaparazwa unakwenda aina yoyote. Piga mpira mmoja mrefu Aishi Manula. Haya, Bernard Morrison. Morrison anapoteza nafasi ya wazi. Bernard Morrison Aka ambaye naye alisogea mbele, tazama.
Nafasi nzuri, na alimuona kwamba Makaka amesogea, lakini
Salum Kapombe kwa Rashid Juma. Hassan Dilunga anakataa, lakini Fulzulu Maganga anajaribu. Kamata goalkeeper Aishi Manula. Kwenda kujaribu Fulzulu Maganga. Mpira wa mbali ile ambayo inatolewa kwa mabadiliko haya. Mashabiki wa aina mbalimbali ambao wako hapa, akiona furaha kweli kweli, akionyesha kwamba kile ambacho kinatokea hapa wanakifurahia.
ni save ambayo alifanya Mohamed Makaka, alisafiri umbali mrefu kwenda hewani. Hii jaribio lingine la Medie Kagere, mpira ukienda nje ya lango, kosa kosa za hapa na pale, na hii ni shoot on target ya kwanza kwa Ruvu Shooting, akipiga nahodha,
Mabadiliko, Osman Sako akiwa anachukua nafasi ya Muzamil Said. Fanya mabadiliko hapa, MK14 kwenda nje, funga mabao mawili.
na hili kabisa bao lake la pili Medie Kagere, katika
Rashid Juma, Zuberi Dabi kaiweka ndani tena ile Fulzulu Maganga. Maganga anakwenda kucheza pira, nafasi kwa Ruvu, kwenda kuondosha pira Jonas Mkude.
kwa namna ambavyo wanasogea na kujaribu kutengeneza nafasi Ruvu Shooting.
Haya, Shabani Msala. Oh! Wanapata bao la kwanza Ruvu Shooting.
Wanapata bao la kwanza Ruvu. Elias Maguli, unaona kabisa kile ambacho walikuwa wanakitafuta Ruvu. Hiyo hapo.
Kabisa. Elias Maguli akimalizia kwa mguu wa kushoto, mmoja wa washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania nyakati za nyuma, akiitumia nafasi. Ruvu Shooting wameonekana kwamba wanalitafuta na wamelipata.
Haya, Kibu Denis, Kibu anakata kona, Kibu Denis, mwamuzi anasemaje? Mkwaju penalty kwa Simba. Kibu Denis amelala chini ndani ya penalty box, alikwenda kucheza ule mpira, walinzi hao wa Ruvu kamweka chini Denis Kibu. Tafsiri ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara ni mkwaju wa penalty. Tazama, alikuwa anakabiliana na Michael Masinda, hiyo hapo.
Alicheza miguu ya Kibu Denis, aliukosa mpira.
Haya, ni Erasto Nyoni dhidi ya Mohamed Makaka. Waliwahi kucheza mikwaju ya penalty, lakini Erasto Edward Nyoni ni miongoni mwa wachezaji ambao kukosa mikwaju ya penalty ya klabu. Nyoni, Nyoni cheza Mohamed Makaka anapoteza mkwaju wa penalty. Edward Erasto Nyoni, penalty Erasto Nyoni
Kibu Denis ilianzia hapa, yeye zidi alikwenda kucheza miguu ile Michael Masinda, Erasto Nyoni akaupeleka mpira taratibu na Makaka ameiona na kuisave. Kongole kwake.
akiwa anakwenda nje. Paul Ngalema mlinzi wa kushoto kwa upande wa Ruvu.
Bila shaka Eradius Mfulebe, bila shaka mwalimu anajaribu kufanya mabadiliko ambayo aone namna gani itakuwa. Wakati huo Sadat Mohamed pia ameingia kuchukua nafasi ya Fulzul Maganga.
Chilambo weka kosi ndani kwa Maguli. Oh, nafasi tena kwa mpira unakwenda nje. Hey.
Nafasi nzuri walitengeneza Ruvu Shooting. Hakunyanyua kichwa chake Shabani Msala kuangalia lango.
Shomari Salum Kapombe. Shomari anazuiwa njiani na Pius Buswita, ni foul. Anazama mfukoni, mwamuzi anatoa kadi.
Hakukuwa na ulazima wa hiki ambacho amekifanya Pius.
Haya, kibendera kiko juu, ni foul kuelekezwa. Mwamuzi ameiacha ile. Weka tena ndani, kuna gongo kichwa anakwenda kutolewa. Elias Mfulebe anaweka tena maji ndani. Oh, kamata Aishi Manula, Almanusra,
Nafasi Radius Mfulebe ambayo alitengeneza Joash ameupiga ule mpira kama yeye mwenyewe hakuwa tayari hivi kuucheza.
Rashid Juma, Shabani Msala tena anajaribu mwenye shuti ambalo Shabani Msala pia anakwenda nje.
Alikuwa na nafasi ya kutoa pasi ama kusogea zaidi.
Naam, filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara zinaashiria dakika 90 za mchezo wa leo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Mchezo nambari 43, makocha timu zote mbili wakiwa wanakwenda kusalimiana na kutakiana kheri mara baada ya jambo hili kumalizika hapa. La full time Ruvu Shooting 1, Simba Sports Club 3. Bye bye.